Mtazamaji, tukiachana hayo tuende kwa taarifa nyingine huko Kisii, taarifa ya kusikitisha ambapo maafisa wa usalama kutoka eneo hilo wanaendelea na uchunguzi wa kisa ambapo mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 2 aliaga dunia baada ya chakula kumsakama kooni katika shule moja ya malezi eneo la Nyanchwa. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Crispin Otieno ni kwamba familia ya mtoto huyo sasa inataka uchunguzi wa kina kufanywa kuhusu kisa hicho.
Ni mwendo wa saa 4 tunapokutana na familia ya Stephen Omondi akiwa na mkewe Veniti Ndila, wakiwa wingi wa mawazo wasijue la kufanya. Familia hii iliyojaliwa mtoto huyo mmoja kwa jina Raya Gweth inaomboleza baada ya mtoto wao kuaga dunia. Kama kawaida, mtoto Raya alipelekwa katika shule moja ya malezi iliyoko eneo la Nyanchwa, ila wazazi walipokea simu wakati wa jioni na kuarifiwa kwamba mwana wao wa miaka 2 ameaga dunia ghafla kutokana na chakula kumsakama kooni.
Nilipeleka mtoto ilikuwa around 8:50 huko daycare, nikaenda kazi. So mtoto tu alikuwa sawa hadi ilikuwa Saturday, so job nikatoka kitu 4. Ndo nikaingia kwa hosi nikaona tu, hata sikuulizia vile natembea tu ni juu najua mtoto venye anakaa. Nikamwona kwa hiyo bed. Najua mwanangu ameaga.
Sababu wakati alipeleka hospitali alikuwa ni sawa, na pia tukifika hospitali tunaambiwa kuwa alifika kuwa ashakufa.
Viatu hivi vya Raya pamoja na vifaa vya kumliwaza ndivyo vimesalia kama kumbukumbu kwa familia hii. Upasuaji wa daktari unaonyesha kwamba mtoto huyo alishindwa kupumua kutokana na kitu kilichokwama kwenye koo.
Alafu ningependelea tu polisi wazidi kufanya uchunguzi kwa haraka, sababu tuko pia na mpango wa kwenda kuzika Baby Bagay Gweth, ndaenda apumzishwe.
Maafisa wa usalama nao wakiendelea na uchunguzi.
We have already launched investigation to establish what exactly transpired. We have taken some DNA samples which have already been submitted to government chemistry. They will assist us in investigation.
Aidha, maafisa wa polisi waliwakamata wasimamizi wa kituo hicho cha watoto kabla ya kuwaachilia kwa dhamana ya polisi. Katika shule hiyo ya malezi ya Dorista Daycare, shughuli za kawaida zilikuwa zikiendelea. Juhudi zetu za kuzungumza na mkuu wa shule hii zikigonga mwamba licha ya kukubali mahojiano na runinga ya Citizen hapo awali. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, Kisii.